Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama miujiza aliyoifanya Yesu Kristo. Na leo tunaangalia muujiza mwingine katika Injili ya Luka sura ya 5. Injili ya Luka sura ya 5 tunakutana na muujiza mwingine. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja kilicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Bwana, maana alishangaa, alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washiriki wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Amen. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, bila shaka unaendelea kufurahia. Hapa tunakutana na muujiza mwingine ambao Yesu aliufanya. Ilikuwa siku moja ameita mkutano, sasa pale pwani pembeni mwa bahari. Sasa baada ya hapo akamuomba Petro chombo chake, yaani ngalawa yake, akae asimame mle alafu awahutubie watu. Basi alipomaliza kuwahutubia watu akamwambia Petro, ingia kwenye maji uvue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata chochote. Wewe unasemaje? Akasema, nendeni. Petro akamwambia, Bwana, kwa sababu ya neno lako basi wacha twende. Wakaingiza nyavu zao baharini. Biblia inasema wakapata samaki wengi mno. Na ulikuwa mchana, ukumbuke. Mchana huwezi kuvua ukapata samaki wengi, lakini wao wakapata samaki wengi mno, mpaka Biblia inasema chombo chao kikataka kuzama, wakawaita wenzao, wakaja wakavijaza vyombo vyote na vyote vikataka kuzama. Ndipo Petro akagundua akasema, huyu sio wa kawaida. Akaambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Nao tafadhali, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Yaani Petro anamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa nini unasogea hapa kwangu? Petro aliogopa sana. Ndipo Yesu akamwambia Petro, usiogope, usiogope Simoni, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Maana yake Yesu anamwambia, tokea sasa hii kazi yako naibadilisha, wewe ni mvuvi wa samaki, sasa utakuwa ukivua watu. Maana yake anamwambia, tangu sasa nakufanya kuwa mwinjilisti, utakuwa ukiwahubiri watu habari njema waje kwangu. Tokea hapo Petro akawa, Biblia inasema wakaanza kumfuata Yesu. Ukisoma mstari wa 11 anasema hata walipokwisha kuviegesha vyombo vyao pwani, wakaacha vyote wakamfuata. Maana yake Yesu amewafanya sasa kuwa watumishi. Amewafanya kuwa watumishi. Kwa hiyo wakaachana kazi ya kuvua samaki, wakamfuata Yesu, wakawa watumishi wa kuhubiri habari njema. Mpendwa mtazamaji, hapa tunaona kwamba jambo muhimu ni hili.
Sijui kazi gani unayofanya, lakini mruhusu Yesu awemo kazini mwako. Petro alikuwa mvuvi, akamruhusu Yesu kutumia ngalawa yake au boti yake. Kwa hiyo Petro matokeo yake akamfanya kuwa sio wa kawaida. Na mimi nikuombe, kama wewe una kazi, mruhusu Yesu aje kazini kwako. Kama ni kwenye biashara, shambani, kwenye ufugaji, ofisini, popote pale, wewe mruhusu Yesu aje ofisini kwako. Utashangaa mambo yatakayokutokea. Kama Petro alibadilishwa, anaambiwa tangu sasa utakuwa ukivua watu, na wewe vivyo hivyo Mungu atakubadilisha, utakuwa sio mtu wa kawaida, atakuinua viwango vya juu. Mungu akubariki, tukutane tena kipindi kijacho, na usiache kufuatilia, maana Mungu anakupenda. Acha nikuombee. Mungu wa mbinguni, nakusihi umbariki msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo, aendelee kuneemeshwa na wewe, aendelee kubarikiwa na wewe, na ulinzi wako uwe mkubwa kwake. Bariki kazi za mikono yake na maisha yake siku zote. Amen.